Yes, mambo vipi mtu wangu? Kabla huja subscribe chaneli hii bana, utakuwa unapata na zile taarifa nyingi sana hususan masuala ya michezo. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile taarifa za kimichezo kila siku. Sisi tunadondosha taarifa mpya humu ndani. Ili uwe mwanafamilia wa channel hii, cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Hivyo gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Taarifa zipo nyingi upande wa Simba, upande wa Yanga. Kama tulivyofanya dirisha kubwa la usajili, dirisha dogo la usajili na dirisha kubwa pia, tukusogezea taarifa zote kabisa za kimichezo. E bana, hili ndio picha la kutisha kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kuna baadhi ya nyota ambao watajiunga na klabu ya Simba. Kumbuka Simba wanahitaji mshambuliaji namba 9 hatari ambaye atakuwa anazifumania nyavu kama hana akili nzuri. Hivyo Simba unamtarget Mayele ambaye hana wakati mzuri kunako klabu ya Piramidi kutokana na msimu huu hajaperform vizuri kama msimu uliopita. Simba kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba Mo Dewji, baada tu ya kumbakisha ama kumpa mshahara, kumpa mkataba wa miaka 2 mingine Elie Mpanzu. Sasa Simba wanaangalia uwezekano wa kumrejesha Tanzania kwa mara nyingine Fiston Kalala Mayele, na huu usajili ni wa Mo mwenyewe. Mo ndiye anafanikisha jambo hili peke yake. Yeye ndio amewaambia uongozi wa Simba kwamba anamhitaji Fiston Kalala Mayele mwenyewe. Mo katamka hivyo hivyo. Miongoni mwa usajili ambao huenda kwenda kutikisa usajili barani Afrika ni Simba kumrejesha Mayele kutoka Piramidi ambaye hana wakati mzuri kutokana na namba ambazo ameonyesha mpaka hivi sasa. Ukiangalia pia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika amefunga bao moja tu, moja kati ya hali ambayo si sawa kulinganisha msimu uliopita ndiye alikuwa kinara wa mabao. Hivyo Simba wanafikiria kuinasha saini ya Fiston Malala Mayele, na hii ni kwa mujibu wa bosi wa wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba, anazungumzia Mohamed Mo Dewji. Usajili mwingine ambao utakwenda kukamilika pia ni Kelvin Nashon, naye pia kutoka Pamba Jiji, na tayari amesha saini mkataba wa miaka 3. Kasubiriwa tu ni ligi iweze kumalizika na Kelvin Nashon kujiunga na klabu ya Simba kama mchezaji wa kizawa katika eneo la kiungo namba 6. Yes, hizi ndo taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Pembeni hapo upande wa kulia ni Aura Anset Aura. Yes, picha ya Aura na Mayele kama zinaendana hivi na zinatengeneza jambo moja hivi ndani ya klabu ya Simba. Hivyo tusubiri tuone miamba hii ikikutana ndani ya klabu ya Simba kwa mujibu wa bosi katika bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji amesema kwamba dirisha kubwa atashusha mashine ambayo ni ghali kwa upande wa Afrika. Tusubiri tuone na jina la Fiston Kalala Mayele likitajwa ndani ya klabu ya Simba ama ni miongoni mwa majina ambayo linatajwa ndani ya klabu ya Simba. Kama nilivyokuambia, Mayele hana wakati mzuri kunako klabu ya Piramidi. Hata msimu huu hajaonyesha makali sana. Hivyo huenda akaondoka ndani ya klabu hiyo ya Piramidi pale nchini Misri, na msimu huu pia wameondoshwa kunako klabu bingwa barani Afrika, na hawa ndio walikuwa mabingwa watetezi. Tusubiri tuone dili hili litakamilika kutoka Piramidi kurejea Tanzania tena kutoka mitaa ya Msimbazi. Aliondoka Tanzania akitokea Dar es Salaam Young Africans kuelekea Piramidi, lakini sasa Simba wanataka wamrejeshe kwa upande wao. Moja kati ya dili ambalo kama litatimia basi itakuwa ni dili kubwa sana kwa usajili wa timu za Tanzania kwa mara nyingine, Fiston Kalala Mayele kurejea Bongo tena. Hata kama atarejea basi hata dau lake litakuwa ni kubwa tofauti na lile ambalo alikuwa alisajiliwa na Yanga.
Ni hao tu mtu wangu ambao nimeona nikupenyezee wewe mfuatiliaji na msikilizaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo tunaliendea hivi sasa. Taarifa ni nyingi. Simba anahusishwa na mashine zaidi ya sita katika dirisha dogo, dirisha kubwa la usajili. Wakina nani hao? Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe chaneli hii, kila taarifa ambayo sisi tadondosha humu ndani itakujia katika simu yako kama notification, na ukifungua basi utaipata taarifa hiyo moja kwa moja. Ni hao tu mtu wangu. Picha la kutisha hilo hapo la siku ya leo ambao tumekuletea wewe mwanamichezo na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Na kusii tu gusa tu neno subscribe, endelea kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na zile taarifa zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani kila siku, kila kuchweo tunaweka taarifa mpya humu ndani ili uwe miongoni mwa Watanzania ambao watakuwa wanazifaidi chaneli hii. Basi gusa tu neno subscribe ili ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii kwa ukaribu kabisa, ili uweze kujionea taarifa zetu zote za kimichezo ambazo tutadondosha humu ndani kila siku. Hivyo subscribe kwa sasa ili usipitwe na taarifa zote za kimichezo kuelekea dirisha kubwa la usajili, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, wote tutakuwekea hapa. Leo tulikuletea picha la kutisha hili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Huenda mambo haya tunayoyazungumza ama picha hili ambayo tunaliona hapa, wote hawa wakacheza Simba katika dirisha kubwa la usajili, tofauti tu na huyo mtoto wa Mayele, yeye ataendelea kunyonya kwa mama yake. Ni hayo tu mtu wangu.